Hii ni Entertainment Composition. Sasa S2kizzy amekuja out na public kuweka wazi kwamba yeye na Tyla ni marafiki na ni watu wa karibu sana, na amekuwa akibang naye kwa miaka mingi sana katika kitu ambacho watu hawakifahamu, lakini ukweli ni kwamba pia naye mwenyewe hajataka kuweka kila kitu kiweze kuwa public kuhusiana kwamba na yeye na Tyla wana mahusiano. Yani jambo usilolijua ni kwamba Tyla pindi anapokujaga Tanzania, yani sio mara moja, sio mara mbili, yani kila anapotua TZ Tanzania tena Dar es Salaam, basi unaambiwa anapolala sio hotelini wala sio lodge wala sio guest, bali analala kwa S2kizzy. Sasa huo ni urafiki wa aina gani? Na moment nyingi ambazo tumeshaziona na tumeshazisanukia kuhusiana na Tyla pamoja na producer makini, producer of all time kwa hapa Tanzania ambaye ni S2kizzy Zombie. Sasa kiuhalisia ni kama anatufunga upepo na kutukatalia tusielewe kwamba mahusiano yao na ukaribu kati ya yeye na Tyla kwamba hawapo kwenye issue na penzi ambalo liko hadharani, lakini kwa watu pia wa karibu wanakwambia kwamba pia simu zimekuwa zikiita sana, SMS kwa sana, na hata posting kama ukijaribu kufuatilia kwenye akaunti ya Instagram, yani kwa mwanadada aliyepostiwa na S2kizzy tena katika moment fulani, basi bila shaka katika posti zote za S2kizzy, yani Tyla ameonekana kuwa ni kama kwenye zaidi ya appearance ya mara tatu ama mara nne kwenye picha za S2kizzy, na ikiwa ni moment tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona kwamba ukiachana kwamba S2kizzy amedai kwamba ni urafiki uliopitiliza, lakini kwenye urafiki huo sidhani kama kuna urafiki unaopitiliza kati ya mwanamke na mwanaume. Sisi sio watoto. Kwa hiyo kama ni kwa kudanganya akawadanganye wengine.